Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV, mtoto wa baba wa taifa la Tanzania ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye mtoto wake ni Madaraka Nyerere, ameweza kuibua mjadala mkubwa sana katika mtandao wa Twitter baada ya kuchapisha chapisho ambalo linahusiana na kiasi ambacho mbunge anatakiwa awe nacho kabla ya kwenda kugombea. Nataka nisomee kile ambacho Madaraka Nyerere ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Madaraka Nyerere alianza kuandika hivi: miaka mingi iliyopita mgombea wa ubunge alisema anahitaji shilingi milioni 300 kugombea ubunge. Sikujua kampeni zinahitaji pesa nyingi kiasi hicho. Juzi nimesikia mwingine akisema bila mtaji wa shilingi milioni 500 ugombei. Naendelea kushangaa. Ni maneno mazito kweli kweli ambayo Madaraka Nyerere ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akisema kwamba anashangazwa na namna wagombea wanavyohitaji fedha nyingi sana ili kuweza kugombea nafasi ya ubunge. Wa kwanza alikuja kumwomba fedha ya shilingi milioni 300 ili aweze kugombea, lakini akaja kustajabishwa zaidi na mwingine akasema anahitaji fedha shilingi milioni 500 ili aweze kugombea, na bila shilingi pesa milioni 500 huwezi kugombea. Kama ilivyokuwa ada, nasoma maoni mawili matatu katika sehemu ya comment section ili nione waja wana kitu gani au wanazungumzia nini hawa wa jamhuri, wananchi wa jamhuri ya Twitter. Wa kwanza hapa anaitwa Raia Huru, anasema najua unashangaa hili, ukiwa mgombea ni kwenda kuwatumikia wananchi, kwa nini huwa wananunua kura? Ikiwa mgombea anatumia zaidi ya shilingi milioni 500, je, atatumia vipi nafasi yake kufidia hasara? MD anasema yupo mzee mmoja anajua alifirisika kwa kutaka ubunge na bado wajumbe wakamtosa. Asonga anasema ukitaka kujua biashara inalipa kiasi gani angalia mtaji. The Boss anasema ni vyema kushangaa. Daktari na manesi anasema siasa bila pesa utoboi. Kikubwa uhai anasema mzee ulishangaa, mzee ulimwengu alihoji kuwa kama mtu anapata ubunge kutokana na pesa, kwa hiyo inawezekana bunge letu linanunuliwa na watu kutoka nje ya nchi kwa ajili ya manufaa yao. Sasa hivi anaanza kumwelewa. Don Aminja anasema kumbuka babako alichangiwa ikiwemo fedha, nguo, chakula na mambo mengi na wakina Mbowe, Lupia Bomani, Mwapuchu, Dosa, Azizi na wengine wengi tu, wale wazee wa Kiislamu wa Kariakoo, japo aliwatosa baadaye. Hiyo pesa unayolalamika ni ndogo sana kwa kampeni za kipindi hiki. Joe Maro anasema zile siasa za mzee wako za kuchaguliwa kwa ushawishi na kuonesha uongozi bora zilikufa naye kwa sasa siasa ni biashara, maana unatoa shilingi milioni 500 unategemea itarudije? Siku hizi biashara ni biashara kama biashara zingine kabisa. Siasa ni biashara kama biashara zingine kabisa. Elnema anasema mzee Madaraka, salam, tukiwa na katiba bora itasimamia na mifumo huru, wazi na ya haki katika uchaguzi. Hatutahitaji mihera mingi hivi, tutahitaji akili na mawazo mapya tu. Jinorius anasema how can we change that? So won't keep on kushangaa. Robert anasema ukishangaa sana utajikuta umefukuzwa wanachama. Sebastian anasema mimi naamini hivi, babako akiwa mkulima ni rahisi sana mtoto kuwa mkulima. Babako akiwa mwajiriwa ni rahisi sana kuajiriwa. Babako akiwa mfanyabiashara ni rahisi sana mtoto wake kuwa mfanyabiashara. Shida inakuja mtoto wa mwajiriwa atake kuwa mfanyabiashara, hakuna rangi ataacha ona. Lina anasema hakuna huku kwenye mbunge aligawa, huku kwetu kuna mbunge aligawa shilingi 50,000 kwa kila mtu, wakati watu karibu 1,000 watumishi pamoja na CCM ngazi ya kata, wenye viti wa mitaa, vijiji na watendaji, na wakati huo huo bado majiko ya gesi kwa ofisi za DC, TAKUKURU, halmashauri na wakuu wa shule na watendaji. Kiukweli hizo nafasi zinauzwa. Nundo anasema ndugu yangu Madaraka, siasa ni kamari mbaya kuliko kamari zote duniani. Mimi nina mfano hai kabisa wa mwaka 2015 niligombea udiwani huku kijijini kwetu, kidogo nimalize ng'ombe zangu ambazo nilitumia muda wa miaka karibu 6 kuzinunua. Ngoja tu ninyamaze. Ada anasema nimeshuhudia chaguzi za wenyekiti wa mitaa dhisi ya wajumbe walivuna hadi shilingi 100,000 kila mmoja, na jamaa kapita. Nikajiuliza huyu jamaa anaenda kupata nini zaidi ya mhuri? Deogracias anasema hawa watu wanaiba sana taifa, maana kama unagombea kwa shilingi milioni 500 nini wewe unaenda kupata? Ni mambo ni na mbona wanagombea wengi tunawaona ni watu ambao wengi wao hata milioni 20 kesi hawana. Mimi nahisi labda ni njia ya kufanya watu waogope kujitokeza kugombea. Gege anasema mtaji hauridhishi faida. Mnigali anasema kuna mgombea ubunge alipotangaza kuwa mbunge aliwahi anukuliwa akisema wananchi hawajamchagua bali ni pesa zake, akidai ametumia kama shilingi bilioni 1 kupata ubunge wake, na alikuwa don't care kwa raia wa jimbo lile. Amido anasema ni sahihi kabisa. Huko Rorya kuna mtu juzi naona anagawa 5,000 5,000 kwa vijana, nami nilikuwepo kwenye hiyo baa, nikashangaa mgao unapita waliojua mwenzako waliojua mwenzao. Mkakeni anasema za kutoa rushwa. Agostini anasema mbona bado tu utashangaa sana mzee, wewe unadhani kila mtu ni smart kama hayati baba yako? Nowadays parakata tumbo. Unawekeza upate kitu, maisha yako yasonge. Shababu anasema mdau, wewe mtoto wa kiongozi maarufu hayati Mwalimu Julius Nyerere aliyejua fika ubepari hadi akakimbia kivipi ushangae, kwani haujui mfumo wa kinyonyaji na ubepari na siasa zake za kilaghai za kidemokrasia za kikoloni ndio ulio na huo ni mmoja ya utamaduni wake, au haukumzingatia mzee? Beberu Biden anasema kuna yule Jessica alishaniambia sina connection za kunifanya niwe mbunge, naamini ana misukure kabisa yule. Keith anasema ndio maana ukija ukipiga kelele ulichaguliwa ili utumikie wananchi, anakushangaa wananchi walichangia kiasi kwenye shilingi milioni 500 zangu za kampeni. Atiba anasema sasa cha kufurahisha hapo, wao wenyewe utasikia ubunge una pesa yoyote basi. Bavo anasema kwa hiyo hizo shilingi 500 anatumia ili kuhakikisha wananchi, alafu bado kuna mtu anategemea huyo mtu focus yake itakuwa ni kusaidia wananchi, au turudishe hela zake au turudishe fedha zake na faida. Boaz anasema gharama kubwa za kampeni zinaweza kuathiri demokrasia kwa kuwanyima fursa wagombea wenye uwezo lakini wasio na mtaji mkubwa, na Hii inaweza kufanya siasa kuwa za wenye fedha pekee badala ya kuwa na uwakilishi wa kweli wa wananchi. Dotu anasema kupata nafasi ya ubunge miaka hii ya hivi karibuni limekuwa jambo linalohitaji mtaji mkubwa wa fedha za kutoa rushwa. Godbless anasema hii maana kura za maoni hawapigi wananchi wote, watu wameshapiga mahesabu, atenge shilingi ngapi ili anunuliwe nusu ya kura zote, then aende mjengoni moja kwa moja. Kwa kweli wenye fedha njia ni nyeupe kwenda mjengoni. Boaz anasema njia za kudhibiti gharama za kampeni ni pamoja na kuweka sheria za ukomo wa matumizi, ufadhili wa serikali kwa kampeni, uwajibikaji wa kifedha, matumizi ya teknolojia na kutoa elimu kwa wapiga kura. Hizi zinaweza kusaidia kupunguza gharama na kurahisisha uchaguzi. MC anasema uwekezaji wa namna hii maana yake una alitani kubwa mtu akishashika nafasi, na ndiyo maana miaka zaidi ya 20 mtu ni mbunge. Haitakuja kutokea nafasi hizi wakaachwa watu wengine, labda kifo tu kiwaondoe wenye uchu wa kushibisha matumbo yao. Muhaya anasema Nyerere aliharibu nchi kwa kuweka mifumo ya wenye nacho ndio watawale. Lazaro anasema ni wachache sana tutakao kuelewa mtoto wa baba wa taifa usiye na makuu kabisa. Mtumishi anasema bila kuruhusu kila mwananchi awe mjumbe kwenye primalities za CCM, sahau kumaliza hizi rushwa zinazojulikana na kila kiumbe Tanzania. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii. Na mimi ni D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Tukutane wakati ujao. Bye bye.